Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo ambaye tunaenda kusikia neno la Bwana. Neno tunaenda kujifundisha siku ya leo kuhusu kutumika ama kukubali kutumika katika ufalme wa Mungu, ama kukubali mali zako zitumike katika ufalme. Kwa hivyo leo tunaenda kuangalia neno la Mungu katika kitabu cha Luka 5 kuanzia mstari wake wa 3 mpaka wa 7. Na kabla hatujaendelea, ningeomba tukaweze kuomba. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninasema ni asante. Wakati tunapoenda kusikia neno lako, Roho wako akatusaidia, kaweze kuwa mwalimu na msaidizi wetu, nasi tutakushukuru na kukuinua. Tunaomba Bwana ukatufundishe, ukatuelekeze walio katika nyumba hii na wanayesikia katika mitandao ya kijamii, neema yako ikawashukia mahali walipo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na ni kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru na hata kuamini. Amen. Karibu sana tusomee kitabu cha Luka 5 kuanzia mstari wake wa 3 mpaka wa 7.
Akaingia katika mashua moja, ndiyo yake Samsoni, akamtaka aipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano akiwa katika mashua. Na alipokwisha kunena, akamwambia Simoni, "Tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki." Simoni akajibu akamwambia, "Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu." Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washiriki wenzao waliokuwa katika mashua nyingine waje kuwasaidia. Wakaja wakazijaza mashua zote mbili hata zikakaribia kuzama.
Amen. Bwana asifiwe. Hilo ndilo neno la Bwana asubuhi ya leo. Tunataka kuangalia kuhusu Bwana alivyotumia mashua ya Simeon. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alipokuwa akihubiri Injili alifika katika pwani moja ama katika karibu na bahari, akakuta mashua zimeegeshwa ama zimewekwa parking. Akaingia mashua moja, akaambia Simeon amisongeze ndani ya bahari. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akatumia mashua ya Simeon kuhubiri Injili. Akahubiri Injili, akahubiria watu. Na Yesu alipomaliza kuhubiri akamwambia, sasa nimemaliza kazi, chukua mashua yako utweke mpaka kilindini ukavue samaki. Maandiko yananiambia ya kwamba Simeon akamwambia Yesu, tumefanya kazi usiku kucha, tumefanya kazi ya kusota usiku kucha na hatujapata kitu. Bwana asifiwe. Maandiko yananiambia akamwambia, lakini kwa neno lako tutaenda. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Maandiko yananiambia akamwambia, kwa neno lako tutaenda. Ni nini maandiko yanatufundisha? Yesu akatumia mashua na alipomaliza akamwambia, sasa umetumika, sasa ni wakati wako wa kuvuna. Chukua mashua yako uingie baharini ukavue samaki. Kwa hivyo mwaka huu Bwana ametusaidia. Mwaka huu Bwana ametujalia neema ya Ukiwa na Yesu akutumie, hakuna wakati hauwezi ukabarikiwa, hakuna wakati hauwezi ukafanikiwa ukiwa na mfalme wa wafalme. Maana Yesu haendanishi na majira, haendanishi na wakati, anatembea na wale wanaomwamini, wale wanaomsikiliza, aijapokuwa hali ni gani, lakini ukiwa unamtumikia Yesu, ukiwa umejipeana na vitu vyako kwa Yesu, akikutumia na atakufanikisha na atakuonekania. Maandiko yananiambia, akamwambia sasa nimemaliza kuhubiri, chukua mashua uingie baharini. Akamwambia Bwana, tumefanya kazi usiku kucha, kazi ya kushosha, hawakupata kitu. Na unajua usiku ndio samaki wanapatikana. Bwana asifiwe. Wewe wakati wa mwaka uliopita unaweza kuwa ulikuwa unatumia akili zako, ulikuwa unajua hii ndio wakati wa kupata kitu, hii ndio wakati wa kufanikiwa kwa biashara, lakini ukiwa na Yesu, hiyo taratibu Yesu anaibadilisha. Kila wakati unafanikiwa na unaona matendo mema ya Bwana kwa sababu umetii vile amekuambia. Bwana asifiwe. Simoni akasikia, akamwambia nimefanya kazi ya kuchosa usiku kucha, uyapokuwa umetaabika mwaka wa 2024 haukupata kitu, lakini mchana wa leo na mwaka wa 2025, sikia sauti ya Bwana, sikia ni nini Bwana anakuambia ufanye, naye mwaka huu utaona mambo yasiyo ya kawaida katika maisha yako, utaona ufanisi usio wa kawaida katika maisha yako kupitia jina la Yesu. Maana Yesu hana wakati, hana majira, yeye ni Mungu kila wakati. Bwana asifiwe. Yesu akamwambia, chukua mwende mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mkavue samaki. Bwana asifiwe. Kubali Yesu, kubali Yesu, umpatie nafasi mwaka huu akutumie, nawe utaona mambo yasiyo ya kawaida. Usitegemee hali, usitegemee nchi inaendaje. Watu wananunua magari hata nchi ikiwa economy iko hivyo ilivyo. Watu wanajenga manyumba, watu wanafanya mambo mapya mapya. Kwa hivyo Yesu, ukiwa na Yesu hautembei na economy ya nchi, unatembea na neema ya Mungu, anakufanikisha hata watu wengine wanalia, wewe unafanikiwa, maana umekubali Yesu akutumie, umekubali Yesu atumie vitu vyako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kubali Yesu, kubali Yesu mwaka wa 2025 akuongoze. Usifanye kazi ya kushota bure, usifanye kazi ya kung'ang'ana. Wewe peke yako utang'ang'ana, wewe peke yako utasumbuka, lakini ukiwa na Yesu akikupatia direction, utaenda kufanya mambo ambayo yako na ufanisi. Yesu ndiye akamwambia, nimefanya ya kushota, lakini kwa neno lako nitasusa nyavu zangu. Bwana asifiwe. Akakubali. Wewe kubali neno la Mungu mwaka huu. Kubali ni nini Yesu anayesema kwa maisha yako. Kubali ni nini Yesu anataka ufanye, nawe utaona matunda makuu, utaona matendo makuu ya Bwana akikufanikisha na akitenda mambo yasiyo ya kawaida. Usitegemee ukawaida, usitegemee akili za kawaida, akili za kawaida bila Yesu haziwezi zikaenda mbali. Asifiwe. Ukitegemea akili za kawaida huwezi ukafanya kitu.
Ni nini uling'ang'ana mwaka uliopita? Mwaka huu patia Yesu nafasi. Mwaka huu tegemea Mungu akufanikishe. Mwaka huu jitoe kwa kazi ya Mungu. Mwaka huu jitoe kwa kusikia ni nini Mungu anasema. Mwaka huu sikia ni nini kuhani amepatiwa na Mungu akuletee, usikie. Usikie kuelekezwa. Simoni aliyeng'ang'ana na Yesu angepata samaki, angeng'ang'ana na sauti ya Bwana angefanikiwa. Kile kinachosumbua watumishi wa Kristo ni kushindwa kufuata maagizo. Ukiambiwa fanya kitu unang'ang'ana na unakuwa na maswali. Bwana akisema kitu, kazi yako ni kutekeleza, naye atekeleze yale ametenda. Bwana asifiwe. Simeoni akachukua mashua na akaingia, akamwambia, mimi nimeng'ang'ana, lakini kwa neno lako nitaenda. Bwana asifiwe. Umeng'ang'ana mwaka uliopita, lakini kwa neno la Bwana mwaka huu jimtumikie, mwaka huu jitoe kwake, naye atakufanikisha na atakutendea mambo yasiyo ya kawaida. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuweke tumaini letu kwa Mungu, tusikie ni nini Bwana ametumana ili tuletewe, tusikie ni nini Bwana anataka tufanye, Baba naye atashughulika. Bwana asifiwe. Maandiko yananiambia walipoenda wakasuta nyavu zao, wakavuta samaki, ukawa samaki ni wengi, wakajaza mashua yao, wakafungia wengine mkono, wakawaita, na wao wote wao wakakuja, wakajaza mashua zao mpaka nyavu zao zikaanza kukatika, karibu mashua zizame kwa sababu ya uzito wa samaki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukimtumikia Mungu, wewe sio wewe peke yako, unakuwa hata faida kwa wengine, unakuwa msaada hata kwa wengine. Wakati Bwana anakubariki, wakati unaposikia Bwana amekuinua, wakati unaposikia ni nini Bwana anasema, Mungu atakufanikisha na utakuwa baraka kwa nyumba ya Mungu, utakuwa baraka kwa familia yenu, utakuwa baraka hata kwa marafiki, utakuwa baraka hata kwa wasiojiweza, maana Mungu atakuwa amekuonekania na amekufanikisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuweke tumaini letu kwa Mungu mwaka huu, tuweke tarajio letu kwa Mungu, tuwe tunasikia ni nini Baba anataka tufanye, ni nini Baba anataka tutende. Bwana asifiwe. Kuna ujumbe Mungu amepeleka mwaka huu, uwe makini kusikia ni nini Bwana ameniandalia mwaka huu, ni nini Baba anataka nitende mwaka huu. Bwana naye atakufanikisha na kuonekania. Wachana na taratibu za kawaida, tarajia Mungu. Bwana asifiwe. Samaki hazipatikani mchana, lakini zikapatikana kwa neno la Mungu. Ni nini hiyo unaona kana kwamba hakipatikani? Ni nini hiyo unajiweka kwa kiwango unajua wakati huu hii na hii haiwezekani? Hiyo ni ya mwanadamu. Ndiye mwenzako, hiyo ni ya mwanadamu. Lakini kwa Mungu kila wakati ni Mungu, kila nyakati ni Mungu. Mungu anageuza kila kitu kwa ajili ya utukufu wake. Samaki zinakuja msale zikikimbia kwa neti, zinaona ni neti na zinaingia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tarajia Mungu, kila kikuonekana wakati wa mwaka uliopita, mwaka huu kitaingia kwa jina la Yesu. Mwaka huu utafanikiwa kwa jina la Yesu. Usiangalie familia yenu, usiangalie umetoka wapi. Hapo umetoka, Mungu anaweza kukutumia ugeuze taratibu za kwenu, ugeuze mipango ya kwenu. Ile wanajua hapa hakuwezi kukapatikana mtu mkubwa, apatikane hapo. Bwana asifiwe. Bali kunaonekana kuwezi kupatikana mwanabiashara mkubwa ama mhubiri mkubwa ama mtumishi mkubwa, apatikane hapo. Bwana tumekubali Yesu aonekane. Bwana asifiwe. Na Mungu atatenda mambo makubwa, na Bwana atakuonekania na atakushindania. Kwa hivyo mwaka huu Mungu awabariki na Mungu awafanikishe. Nawatakia mwaka mpya wenye mafanikio, mwaka mpya wenye ushindi wa Jehova, mwaka mpya yale hayakuwezekana mwaka uliopita, mwaka huu utaweza kupitia Kristo atutiaye nguvu. Maana maandiko yanatuambia tunayaweza mambo yote kupitia Kristo anayetutia nguvu. Kwa hivyo amini Mungu ndiye anayetuwezesha. Amini Mungu ndiye anayetutia nguvu. Amini kila kitu kinawezekana kwa Mungu. Bwana asifiwe. Sikia sauti ya Mungu, sikia ujumbe wa mwaka huu, sikia ni nini Bwana anasema. Uwe makini katika mwaka huu. Kama mwaka uliopita au kujitoa katika nyumba ya Mungu, au kujitoa katika kusikia neno la Mungu, mwaka huu geuza uone yale Mungu atakutendea. Geuza useme mwaka uliopita si kufanya hivi katika ufalme, lakini mwaka huu ninataka kufanya kujitoa zaidi, naye Mungu utaona vile atakavyokufanyia yale kuwezekana, mahali ukung'ang'ana, uliong'ang'ana, Mungu atayafanya rahisi na utafanikiwa na utaona Mungu akitenda mambo makubwa. Mungu awabariki na Mungu awatende mema kupitia jina lake Yesu Kristo. Kwa hivyo kama unaokoka mwaka huu, kubali Yesu. Kubali Yesu akuokoe. Kubali Yesu akubadilishe. Kubali Yesu ageuze maisha yako yawe jinsi Bwana apendavyo yawe. Mwaka uliopita umekuwa ukisumbuka, umekuwa ukiishi katika mambo ya dunia. Mwaka huu kubali Yesu. Mwambie Yesu, nimekukubali, uniongoze. Yesu, nimekukubali, uwe mwokozi wa maisha yangu. Bwana naye atakuonekania. Utaingia mwaka huu na ushindi ulio mkubwa, ushindi ulio na neema ya Kristo. Kwa hivyo kama hujaokoka, ningeomba ukarudie hii ombi nyuma yangu. Uamini tunapoomba, uamini tunapomuita Yesu atakuitika. Uamini unapoamini Yesu anaokoa, atakuokoa. Maana Bwana kupitia kukiri, kukiri huleta kumiliki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na tuombe. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Mimi ni mwenye dhambi, nimegeuka na kutubu. Nisamehe dhambi na makosa ambayo nimekutenda. Bwana, uniandike, univute katika kitabu za mauti, niandike katika kitabu za uzima. Nimekataa shetani, nimekataa kazi za shetani, nimekataa mipango ya shetani, na nimekukubali Yesu uwe mwokozi na mkombozi wa maisha yangu. Kuanzia siku ya leo, Yesu niongoze, Yesu nifanikishe, nikatende jinsi upendavyo niwe. Mwaka huu nishike mkono, ukanielekeze, nikakutumikie, nami nitakushukuru na nitakuinua. Na nikupitia jina la Yesu ninaomba kuamini na kuokoka. Amen. Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Jichagulie kanisa inayoabudu Mungu kwa roho na kweli, ukamtumikie Mungu mwaka huu, ukajitoe kwa kazi za Mungu mwaka huu, naye Mungu wa amani atakubariki na atakutenda mema. Uliye mgonjwa, amini Yesu mwaka huu akuponye. Amini Yesu anaponya. Amini Yesu anaokoa. Amini Yesu anatenda mambo ambayo hayakuwezekana. Ni nini hicho daktari amekuambia akiwezekana?
Amini Yesu, mwaka huu hautang'ang'ana. Amini Yesu akuponye. Baada ya kupitia mapigo ya Yesu msalabani tumepona. Amini Yesu na atakuponya na atakuweka huru. Na tuombe. Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Bwana, ninaomba ukatusaidie, ukatujalie neema na rehema katika mwaka wa 2025, tukakutumikie na mali zetu, miili yetu, uwezo ambao umetupatia kwa ajili ya utukufu wa jina lako Mungu. Menena neno lako Baba, kalifuatilie likaweze kuwa uhai kwa wasikilizaji walio katika nyumba hii na walio katika mitandao ya kijamii. Bwana, ukawaonekanie na ukawatende mema. Baba, walio wagonjwa, Mungu, hakuna jambo lisilowezekana kwako. Baba, ninatangaza uponyaji. Aliye mgonjwa ninatangaza Baba uponyaji. Aliyofungwa Baba ninatangaza kufunguliwa kwake. Yale yote yaliyomfunga mwaka wa 2024, mwaka huu ninatangaza wa 2025 kufunguliwa. Kila nira ninatangaza ikavunjike, kila minyororo ninatangaza ikakatike na ikavunjike kwa jina la Yesu. Baba, ninatangaza kuwekwa huru walio na shetani wakaletewa magonjwa, ninatangaza kuwekwa huru kwao. Waliokuwa wamerushiwa maroho, ninatangaza kwa neno la Bwana, hayo maroho yakasambaratika na yakaanguke katika jina la Yesu. Ninatangaza mwaka huu kuwekwa huru kwao. Ninatangaza mwaka huu ufanisi na neema isiyo ya kawaida katika jina la Yesu. Mungu wabariki, Mungu kawatende mema waliowekewa mizigo mizito ili wasiweze kukutumikia, ili wasiweze kwenda katika nyumba ya Bwana kukuabudu. Ninatangaza mwaka huu hiyo vifungo vyote vikavunjike na vikasambaratike katika jina la Yesu. Ninatangaza Bwana wako huru na wako huru kweli kweli, in the mighty name of Jesus. Bwana kawafanikisha, Bwana kawatie nguvu. Mwaka huu atakutumikia, mwaka huu atakuwa huru, mwaka huu atakuwa na wimbo wa furaha kama ulivyopatia Simeoni wimbo wa furaha ya kwamba alipokuwa akifanya kazi ya kushona usiku kucha, lakini ulipotumia macho yake na akasikia sauti yako, Bwana alikuwa na sauti, alikuwa na sauti ya ushindi, alikuwa na sauti ya furaha kwa kinywa chake. Ninatangaza Bwana anayesikia, Bwana ukapatie sauti ya furaha mwaka wa 2025 kwa ajili ya utukufu wa jina lako Mungu. Natangaza baraka, natangaza ufanisi. Mungu ukawapanue na ukawaongezee neema siku baada ya siku ingine, na ni kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awatende mema. Tutaanzia ibada saa 4 na tutakuwa live kuanzia saa 6:30. Karibuni sana ili tukaweze kusikia sauti ya Mungu tukiwa pamoja, tukasikia ujumbe wa Bwana ambaye ametuma naye bishop wetu. Ni nini Bwana ameandaa kwa ajili yetu? Tuwe makini kusikia ujumbe wa mwaka huu, na Mungu wa amani atatubariki na atatutenda mema. Mbarikiwe na Mungu awazidishie neema. Amen. Amen.